Go.
Salamu alaikum ustadh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na swali.
Bismillah.
Je, yafaa watu kumwita mke wa mtu kwa jina la mume wake?
Inshallah. Swali zuri sana. Na hili ni katika moja katika mitihani tulionao katika majumba yetu. Leo utakuta mathalan msichana anaitwa Mariam Ali, bwanake anaitwa Omar. Utasikia Mariam wa Omar au Mariam Omari. Sasa unajaribu kuuliza, wewe, je, huyu ni babake? Ni jina la mume wake. Hii ni haramu katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema yeyote ambaye kwamba atakayejinasibisha kujitegemeza, yani yule msichana mwenyewe akasema mimi babangu ni fulani, na ili hali yajua kwamba huyu si nani, si babake, au watu wakamuita fulani kwa jina la baba fulani na wanajua kwamba si jina la nani, la babake, hao wana laana ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ni makosa na ni laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mke aitwe kwa jina la babake. Mathalan hana baba, alipatikana nje ya ndoa, ataitwa Maria bin Abdullah. Atanajisibisha kutoka kwa mja wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala. Nadhani umejibika. Naam.
Ustadh, pia mimi nina swali.
Bismillah.
Mathalan, mwanamke ako na mimba na anataka kuolewa na ako na mimba. Sasa akiolewa na hiyo mimba, je, hiyo ndio itaswi ama itaswi?
Oh, yani ni kana kwamba unapendelea kwamba ikiwa msichana labda hajawahi kuolewa, kisha kwa bahati mbaya kama vile tunavyoona ulimwengu ulivyo na hali zilivyo, msichana akapata ujauzito kabla ya kuolewa. Alikuwa anamaanisha hivyo, si ndio? Je, huyu msichana akiolewa ndoa yake itasihi? Kama vile tunavyoona katika jamii yetu, watu wanataka kuficha ile aibu. Mimba ikiwa labda wiki moja ama wiki mbili, wanasema tumuozesheni, watu wasifanye nini? Wasijue. Jambo la kwanza, kuna ikhtilafu kubwa kwa ulama, lakini kauli ambayo kwamba niliona ni mzuri na naipenda zaidi mimi naiunga zaidi ni kwamba huyu mwanamke hafai kuolewa, ndoa haitopita. Jambo la kwanza. Na jambo la pili, hatari zaidi, kubwa zaidi, wengi mtu asimuoe kweli, lakini utakuta ule mtoto ataitwa kwa jina la yule nani, la yule mwanamume ambaye kwamba aliyosababisha kupatikana uno ujauzito. Haifai, haifai, ndoa haitopita, la kwanza. Na la pili pia, huyu mtoto hafai kutegemezewa, kuitwa mathalan Mariam, labda yule kijana aliyompatia mimba yule msichana aitwa Muhammad, aitwa Mariam binti Muhammad, ni haramu. Na akiitwa ni kama ile hadithi tulitangulia mwanzo, wote wanalaana. Na huyu msichana akiwa mkubwa akijua kwamba mimi nilipatikana kabla ya ndoa, yeye pia hafai kujinasibisha kwa baba. Kwa hivyo hawezi kumrithi na wala hawezi kutegemezwa kitu chochote kwake. Naam, nadhani nimejibika.
Ustadh, mimi pia nina swali.
Bismillah.
Kuna mwanamke alifiliwa na bwanake
Sana.
na sikumwona akikaa kwa eda. Ni ipi hukumu yake?
Oh, mashallah. Wallahi ni swali zuri sana na ni swali lenye faida kubwa, na watu wengi wafaa walitambue hili swali, kwa sababu watu mara nyingine hulaumu wanawake bure tu, maskini ya Mungu, na hawana makosa yote. Kwa mfano, tunajua kwamba mwanamke akiwa katika eda lazima akifiliwa lazima akae ndani, si ndio tunavyojua? Lakini hapa pia nataka nitoe faida moja muhimu sana, kubwa sana, ni kwamba ulama wanatuambia, mwana vile mwanamke anapokaa katika eda haonekani, si ndio? Hatoki, wajistiri ndani ya nyumba, haukuingia watu wanaume hivi hivi wa kawaida tu, wanaingia wale ambao kwamba ni watu ambao kwamba na jinabi yake, hapigiwi simu na watu wasiokuwa watu wa nje, yani anakuwa katika nidhamu ya hali ya juu sana, si ndio? Ulama wanatuambia ndivyo anavyotakikana au ndivyo dini inavyotutaka mwanamke maisha yake yote aishi kama vile anavyoishi katika eda. Hii ni mwanzo, ni faida kubwa sana tujue kwamba mwanamke vile anavyoishi katika eda ndio maisha yake yote atakanaishi hivyo. Hiyo ni one. Two, ikiwa mwanamke amefiliwa kweli, amefiliwa na bwanake, astahiki akae ndani, hafai kujipamba hata akiwa ndani. Kuvaa tu nguo mzuri ni haramu, hafai kuoga na sabuni yenye harufu mzuri ni haramu, kujipaka manukato ni haramu. Afaa ahisi kwamba yeye yuko katika nini, yuko katika sheria ambayo kwamba haimruhusu jambo kama hili. Lakini mathalan ikiwa na mwanamke maskini amefiliwa na ni yeye pekee ambaye kwamba anaweza kujikimu kimaisha, hakuna mtu yote wa kumwangalia, huyu mwanamke atakaa ndani afe na njaa? Hawezi, sheria inamruhusu. Kwa hivyo mwanangu, inawezekana labda ulimuona mtu wa sampuli kama hiyo alifiliwa kweli, sheria inamtaka afanye nini? Akae ndani, lakini hana chakula, atafanya nini? Na pia niwaeleze na kusafisha mabongo ya watu wengi kwamba si kwamba mwanamke akikaa eda ni haramu kabisa kutoka. Hapana, si kweli. Haramu kutoka bila dharura yoyote. Mathalan, na mama yake ni mtu mzima, ni mgonjwa, na akae pale na yeye, hata kwenda kumwangalia mpaka miezi yote, miezi minne na siku 10, akae tu ndani ya nyumba, asiende kumwangalia mamake, hata usiku hataruhusiwa? Hapana, anaruhusiwa.
Usiku kwa kujistiri tena, na pale ile nyumba atakayoenda iwe ni nyumba yenye stara, ataingia afanye. Na yule mwanamke ambaye kwamba aliofiliwa, na kama hivyo ulivyouliza, mwanamke umeona yuwatoka akiingia, huyu ni mtu ambaye kwamba hana mwenye kumwangalia, si ndio? Atakwenda kufanya kazi, lakini akienda kwa hijabu yake kamili, atavaa gloves zake, socks, ninja atavaa, sawa, na atazungumza utakapotakikana azungumze. Kukiwa hakuna haja ya kuzungumza ni haramu. Hafai kujipaka marangi, manukato, kuvaa vitu vyenye kuvutia, itakuwa ni haramu. Lakini kuruhusiwa kutoka kwa sababu ya dharura kama hizo, sheria inaruhusu mwanamke atoke. Allahu a'lam.
Sasa tuna swali kidogo.
Bismillah.
Kwa nini watu wasoma Suratul Kahfi kila Ijumaa?
Mashallah, swali zuri ambao kwamba wengi labda tutasoma hata hatujui labda kwa nini tutasoma. Nikiongezea pia ni swali ambalo kwamba tofaa tujiulize kwamba kwa nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mwenye kuhifadhi, hadithi zote mbili ziko, riwaya zote mbili, mwenye kuhifadhi aya 10 za kwanza za Suratul Kahfi usima min fitnati Dajjal, si ndio? Mwenye kuhifadhi aya 10 za mwanzo za Suratul Kahfi atahifadhiwa na fitna Masihi Dajjal. Hadithi nyingine, riwaya nyingine inasema mwenye kuhifadhi aya 10 za mwisho za Suratul Kahfi atahifadhiwa na nani? Na Dajjal. Kwa hivyo nikijibu swali lako mwanzo moja kwa moja, kwa nini tunasoma Suratul Kahfi? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametutaka, atuambia kwamba kila Jumaa mtakaposoma Suratul Kahfi inakuwa na nuru baina ya Jumaa leo mpaka Jumaa inayokuja. Ulama kama walivyotafsiri hii nuru ni nini, wakatafsiri maana mbili au wakatafsiri kwa maneno mawili. Wakasema nuru, jambo la kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi katika ile wiki mzima na kutomuasi Allah, na lau ukimuasi Allah atakupa taufiki ya kuweza kutubia. Na jambo lingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia taufiki katika ile wiki mzima kuyafanya yale ambayo kwamba yanamridhisha nani? Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ama kwa nini tunasoma Suratul Kahfi, au kwa nini Mtume atuambia kwamba Suratul Kahfi itatulinda na fitna Masihi Dajjal? Kama ulama walivyoangalia katika hadithi zote zinazoeleza fitna Masihi Dajjal, wakaja kukuta kwamba kuna mambo manne makubwa ambayo kwamba atakayokuja nao Masihi Dajjal akhiru zaman. Fitna kubwa atakayokuja nayo Masihi Dajjal ni fitnatu din, fitna ya dini, kwamba Masihi Dajjal atasema kwamba mimi ni nani? Mimi ni Mungu. Sawa. Sasa Suratul Kahfi nayo imeelezea fitna kama hiyo. Kwa hivyo tukisoma tunafanya nini? Tunakumbuka kila mara kwamba kuna mtu ambaye kwamba atakayekuja atajai kwamba yeye ni Mungu. Fitna ya pili ambayo kwamba atakayekuja nao Masihi Dajjal ni fitnatul mal. Katika Suratul Kahfi tumeelezewa hapo kwamba Masihi Dajjal atakuja katika wakati ambapo kwamba kuna njaa kubwa sana, na watu wengi watamkubali Masihi Dajjal kama Mungu kwa sababu ya njaa. Sawa, si ndio? Haya, fitna ya tatu ulama wanasema ni fitnatul ilmi, kwa sababu watu wengi hawakusoma, si ndio? Hawaelewi, hawezi kutofautisha haki na batil. Kwa hivyo katika Suratul Kahfi pia tumefanya nini? Tumeelezewa hiyo fitna. Na fitna ya nne na ya mwisho ni fitna ya kutaka ukubwa, ama kwamba Masihi Dajjal kama ulama wanavyotuambia na hadithi za Mtume zinavyothibitisha ni kwamba atakapokuja mwanzo atakuwa ni mtu mwema tu, atalingania watu, watu watamkubali, kisha baadaye atajiita ni mtume, watu watakimbia, baadaye atajiita kwamba yeye ni nani? Yeye ni Mungu. Wana ukubwa, kutaka ukubwa. Kwa hivyo katika Suratul Kahfi nayo pia imefanya nini? Imeeleza. Kwa hivyo ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatutaka tuisome Suratul Kahfi ili kusudi kila tukisoma itakuwa inafanya nini? Inatukumbusha juu haya mambo manne ambayo kwamba ndio mambo makubwa atakayokuja nayo nani? Masihi Dajjal. Allahu a'lam bisawab. Shukran wa jazakumullahu khair kwa maswali yenu mazuri. Mungu alipe kila la khair.